Tarehe 20 ya mwezi wa 11. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 35 hadi ya 43. Ni habari ya Yesu akiwa katika eneo la Yeriko. Yeriko ilikuwa inasifika kwamba ni eneo ambalo katika Agano la Kale wana wa Israeli walizunguka hilo eneo wakiwa wamechukua sanduku la agano na ule ukuta wa Yeriko ukaanguka. Yeriko ni eneo ambalo kwa asilimia kubwa sana walikuwa wanaishi watu ambao wanajihusisha na kilimo cha na biashara za michikichi. Anafika eneo hilo la Yeriko, anakutana na mtu kipofu aliyekuwa amekaa njiani akiwa anaomba sadaka. Ilikuwa ndio bahati yake huyo mtu kuweza kukutana na Yesu mtenda miujiza. Aliposikia makutano anapita, akaanza kupiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Katika nyakati ngumu za maisha yake alikuwa nayo, kipofu afu amekuwa pia ni muombaji wa sadaka, aliona akimbilie tu huruma ya Yesu. Na hiyo ndio nakufundisha katika safari yako ya maisha. Katika nyakati ngumu zote za uhitaji wako, umeachwa, umeteswa, katika maombi yako utakaweza kumwendea Yesu, omba tu huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko ukubwa matatizo yako. Alipokuwa akiendelea kuomba tu huruma ya Mwenyezi Mungu, waliibuka watu wakamkemea anyamaze, kwamba hakustahili katika swala zima la kuweza kuongea na Yesu. Yamkini katika safari yako ya maisha umekwazwa, umeumizwa na watu wengi sana, wakisema kwamba hufai kwa masingizio mengi. Wewe ni mwombaji tu, masikini, mchawi, una lolote. Wametumia muda mwingi kukunyamazisha maombi yako yasifike. Endelea. Kipofu aliendelea kuomba. Yesu akasikia, akaamuru aletwe kwake. Na alipokaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Angalia maajabu hapa. Yesu anapoamuru aletwe kwake, hawa hawa wakati kumwambia jipe moyo, anakuita. Unafiki wa watu. Jana walikuwa wanakusema mabaya, leo Yesu kakuinua, amesikia maombi yako, anajifanya kwenda kwa marafiki. Na Yesu anamwambia, unataka nini? Yeye akaenda moja kwa moja akasema, nataka kuweza kuona. Yesu akamwambia, upewe kwa sababu ya imani yako. Fundisho kubwa hapa. Wengi waliopokea maombi ya waliopokea miujiza yao kwa Yesu ni wale walioomba tu huruma ya Mwenyezi Mungu namba moja, na wakawa na imani kwamba kile ambacho tumekiomba tunaenda kukipokea. Hawakuwa na muda mwingi sana wa kuweza kujiandaa katika swala zima kwenda kufanya si maombi marefu ya toba na vitu vingine. Imani yao, na walikuwa ni wapagani tu, walikuwa ni wapagani. Kinachotufanya tushindwe kupokea maombi yetu, hatujaenda katika swala zima la kutembea katika ule mpango wa Mungu, huruma yake kuomba, na kutembea katika swala zima la imani kwamba nilichokiomba nitakipokea. Kimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu na uwe na imani, mwambie Yesu, ninakutumainia peke yako katika magumu haya. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.